Nina povu na kuna mtu anataka nimtolee povu. Sawa, ni kweli. Sasa bwana, kabla ya yote niwakaribishe. Leo nimewaambia mimi nikiamka na njaa mboga ninayoikuta jikoni haina bahati. Haya, karibu mchicha huu hapa. Mchicha. Tamu. Okay jamani, naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu. Niko hapa. Jana bwana, nimeposti clip ambayo niko naongelea hawa manabii ambao wanapromotiwa na Wasafi, wamekuja kwa Marisa, ambao leo ndo leo sasa wana mkutano wa kuwapaka watu mafuta ya upako wa ajabu. Jana bwana, nimepita kwenye peji ya Wasafi nikakuta wamewaposti, mimi nikachukua ile habari nikaiongelea kama ilivyo, nikasema jamani, kuna habari ya hawa manabii leo watakuwa na mkutano kesho Juma tarehe 8 watakuwa na mkutano mkubwa wa kupaka watu mafuta ya ajabu. Nikanukuu nikasema Wasafi wamemposti huyu ambaye ameweka kipini puani, wameandika hivi: muonekano wa nabii. Sawa, kesho atakuwa na kiwasha, atakuwa na maombezi makubwa na kupaka mafuta ya ajabu kwenye viwanja vya Posta. Sawa. Nikasema muonekano wake uko hivi, amevaa kipini kwenye pua, yani ametoboa pua, ameweka mwili wake matatu, amevaa kipesi kinjunga, halafu ameweka na kichwani kuna rasta. Nikasema kwa haraka haraka, kwa sisi Wakristo ambao tusikufuru tu Mungu, lakini kwa haraka haraka ukimtafakari vingine unaweza ukashtuka, kwa sababu maandiko yenyewe yanatuambia kwamba tuwe makini, watakuja manabii wengi. Sasa hivi kumtambua nabii wa kweli na nabii wa uongo ni ngumu. Sawa, kwa hiyo tubaki tu humo, tumwachie kazi Mungu. Maana yake unaweza Mungu anaweza kumchagua yeyote yule kwa aina yoyote ile. Nikasoma na comment, kuna mtu alikuja ka comment akasemaje, jamani tusijaji sana. Sawa, Mungu anamchagua mtu kwa njia yoyote ile, kwa hali yoyote ile aliyokuwa nayo, tusimjaji sana. Baadaye nikatangaza vipodozi vyangu, nikamaliza habari. Nilisoma kunukuu, nilinukuu alichokiandika Wasafi, nikanukuu comment aliyo comment mdau pale kwa Wasafi. Sawa. Sasa amekuja huyu mdada, huyu dada bwana nimemfuatilia muda mrefu. Mimi yani kwenye page uzuri, mimi ni rafiki wa peji zangu zote, huwa nasoma comment. Na huwa ukizoea kucomment huwa nafungua profile na kuangalia sana. Sasa huyu dada hajawahi kucomment vizuri kwenye peji yangu. Hajawahi. Yaani kwanza nikiposti wagonjwa au watu wenye shida huwa sioni comment yake. Lakini jana ka comment kasema, kwa umbea wako huo, kwa huo umbea wako utakuja kufa vibaya. Utakuja kufa vibaya na atakaye kufanyia huo ukatili hutamjua. Sasa dada, ngoja nikwambie, huo ukatili unaoniwazia mimi unaweza ukafanyiwa wewe huo ukatili. Sawa? Kuna dada huko mkoani kuna mama, kuna familia huko mkoani walimkaribisha mtu, nina shida, nina njaa, wakampa chakula, wakampa pa kulala. Lakini mwisho wa siku alimkata kichwa mama, alimkata kichwa na mtoto, akaweka kwenye ndoo, kapeleka mtoni. Yule dada alikuwa mtu wa mtandaoni. Halafu wewe pia, we dada, nikwambie wewe ni mshamba. Hujui maana ya umbea, hujui maana ya taarifa. Mimi hii taarifa nimeisoma Wasafi na nimeinukuu ndo nikaisoma. Sio umbea. Maana yake ya umbea ni kumtungia mtu uongo. Kwani hawa manabii si wamevaa maheleni? Hawa manabii si wamevaa vipini mapuani? Hawa manabii si wamevaa vipesi kama vya Komando Kipesi mpaka watu wanawaita wakina Fidikiu? Na sijaongea ubaya jamani, ninaweka linki hapa hiyo posti niliyoongea, niliyosoma hiyo habari. Muangalie wapi nimewasema vibaya wale watumishi wa Mungu. Wapi nimewasema vibaya? Sijasema vibaya. Nimetoa comment yangu tu kwa ufupi, alafu nikasoma nini? Nikasoma ile habari. Lakini huyu dada ameniambia nitakuja kufa kifo kibaya, atakaye nifanyia huo ukatili sitamjua. Hata kama nikimjua ambaye ameshanifanyia ukatili nitamfanya nini? Na kila mtu atakufa. Mimi nife kwa ukatili, wewe ufe kwa kuumwa, wote tutaoza. Ili mradi tu Mungu ndo anajua unaenda wapi. Mimi siogopi kufa leo, kesho, kesho kutwa, lakini naogopa kwamba nikifa leo nitaenda wapi. Usinitishe, sawa? Kama umetumwa na upo kati ya hao watu ambao wanataka kunifanyia ubaya, huo ubaya utakurudia wewe mwenyewe. Mimi najuana na Mungu wangu. Sijawahi kuripoti kitu cha kumdhalilisha mtu, sawa? Kuna habari zingine natumiwa mimi, lakini nikiambiwa bwana, nawaambia hizo habari hata miradi yao anaziogopa. Hizo habari hata mwandishi yoyote wa habari ataziogopa. Namuuliza, hiyo habari umeenda polisi? Hapana. Hiyo habari umeenda mahakamani? Hapana. Haya, unanipaje mimi ni ripoti? Kuna habari mimi naogopa kuripoti kwa sababu zinakuwa zipo nje, Ya uwezo wangu. Wagonjwa wangu nikiposti hamji kuwasaidia hata shilingi 100. Wapo watu ambao humu wanajua mazuri yangu na wanajua mabaya yangu. Siwezi kukamilika abadani, siku zote siwezi kukamilika. Kwa hiyo wewe unayekuja kunitisha hapa, sawa, nimemwambia nitaposti comment yako ili idumu. Hata siku likinitokea la kutokea, sura yako itabaki milele Google. Akacheka, halo. Kwa hiyo anafurahia mimi kumwongelea mtaani kwake apate umaarufu, binti Kigoma kamuongelea. Mimi nimemwongelea, mnaniambia msio unajibu. Leo nimemwongelea ili nikimalizana naye na mblock, nisiwe namuona komenti zake. Hii comment nimeamka nayo, mimi nikiamka napitia ofisi yangu. Ofisi yangu ni mitandao yangu mimi. Eh? Na sasa nimekutana na hii comment nikasema huyu dada ni nani? Kufungua ile profile yake sio sura ngeni kwangu, kucomment vibaya sana kwangu. Sasa hicho kifo unachoniwazia kitakukuta wewe. Na siku ukisema unamtafuta binti Kigoma mfanyie ubaya, my dear, utakufa kifo ambacho hujategemea na wewe. Tena unaweza kufa hata ukaenda sehemu mbaya. Muone komwe lake lilivyomchomoka kama vile ana mbilimbi. Sasa nimekuambia hivi, mimi ndo binti Kigoma. Sasa Mungu anajua mazuri yangu, anajua mabaya yangu. Na hawa watumishi wa Mungu mimi sijawasema vibaya. Linki hiyo hapo juu, kitu nilichokiongea linki iko hapo juu. Bonyeza hiyo linki ukasikilize mimi nilichokiongea, nimeongea kibaya mpaka huyu dada aje anitolee povu. Eh? Ananitolea povu. Eh? Wewe unajua utakufaje? Kuna mama huko kwenye mafuriko kafa, anakimbia na watoto wake, mmoja mgongoni, mmoja hapa mbele, amemshika hapa mbele, kifusi kikaje, matope yakaja yakabamiza. Mama anainama kuchukua yule mtoto aliyemshika kwa mbele, matope yakawagandamiza. Mama kafia hapo hapo na mtoto wake wa mbele, mtoto wa mgongoni akabakia. Hmm? Kuna kifo kinachouma kama hicho? Kuna kifo kinachouma kama hicho? Lakini wote tutakufa. Very stupid. Usirudie comment kama hiyo, hata kama sio kwangu, hata kwa mtu mwingine. Nina mazuri yangu, Mungu ananibariki kupitia hayo. Utakapokuja kunifanyia mabaya kwa chuki zako binafsi, Mungu atakulipiza mara mia. Hilo kwa jina la Yesu.
Huu mzigo unaenda USA kwa mteja wangu ambaye amesema, "Binti Kigoma, nataka package ya michirizi, nataka package ya chunusi, nataka package ambayo ni ya kupaka mwilini, nataka package za Dr. Rashid mbili." Umeona? Ametuma pesa zake jamani, wale ambao mna. Alafu nataka niwasanue katika wafanyabiashara wa mitandaoni ambao ni waaminifu. Hata utume pesa kiasi gani, tunajali kale kafaida ketu kadogo, ila ili mradi mzigo wako ufike. Ni Binti Kigoma na Mama B. Ukinunua kitu kwa Mama B uko sehemu salama.